Jehova twakuinua, oh Mungu Jehova twakuinua, haleluya, haleluya.
Wachungaji wetu mkiongozwa na pamoja na wazee, karibuni wachungaji hapa mbele.
Mungu Jehova twakuinua wewe,
Wachungaji karibuni. Mungu.
oh Mungu Jehova, haleluya, haleluya. Mungu Jehova twakuinua wewe, twende twakuinua, oh Mungu Jehova, haleluya, haleluya, haleluya. Mungu Jehova twakuinua wewe, oh Mungu Jehova twakuinua, haleluya, haleluya. Mungu Jehova twakuinua wewe, oh
Mungu Jehova twakuinua, oh Mungu Jehova twakuinua, haleluya, haleluya.
Mungu Jehova twakuinua, Mungu Jehova twakuinua,
Mungu Jehova twakuinua, oh Mungu Jehova twakuinua, haleluya, haleluya,
twakuinua, haleluya, haleluya, eh, oh, haleluya,
haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 haleluya,
haleluya, haleluya, eh,
haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 haleluya,
haleluya, haleluya, eh,
haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 haleluya.
haleluya. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hawa vijana wanafanya vizuri, mchungaji na wazee. Wachungaji wetu hawa vijana tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Lakini tukaona sio vema pia kuna vijana tuwatie moyo. Wote wanafanya vizuri, lakini kuna baadhi yao tuwatie moyo kuwakilisha wale wengine. Nianze, tuna makundi ya vijana kama matatu. Kuna kundi la vijana ambao wao wengine ni wamama, wengine ni wababa, lakini bado wapo na vijana. Sasa tuna wawakilishi wawili wanawakilisha kundi hilo. Nimtamke hapa Sarah Fighter kama yupo. Sarah Fighter kama yupo. Ni anatutia moyo. Yupo kwa wamama lakini yupo huku. Apate zawadi. Mchungaji msaidie kumpatia zawadi. Wewe ndo dada Sarah Fighter. Ni mjasiriamali, amejiajiri, ana ofisi yake. Yeye anahusika na mambo ya urembo. Amen.
Bwana asifiwe. Ninawashukuru sana wachungaji, ninawashukuru siezi, mmeni surprise. Asanteni, nawapenda sana. Mimi nauza product skin care from South Korea, lakini pia ninauza oil based perfume na pia tunatengeneza furnitures. Asanteni sana, nasikia kutetemeka. Mwenyekiti, umeni surprise isivyo kawaida. Ubarikiwe.
Amen. Barikiwe sana. Lakini pia wa pili mwingine ni Lydia Charles. Kama yupo au kama yupo mwakilishi, kama yupo dada, shangazi, mama mdogo, hakuna ndugu wa Lydia Charles kumwakilisha. Amen. Basi mchungaji huyu ni mwanae nafikiri pia. Amen. Mzee Mkande anapokea kwa niaba ya Lydia Charles. Mshangilie Bwana. Hawa pia wanatusapoti kwa sehemu kubwa idara yetu ya vijana. Lakini kundi lingine pia tunatoa zawadi kwa ajili ya viongozi wa makundi. Tunamtia moyo kiongozi mmoja anawakilisha vizuri, naye anaitwa Grace Ngoi.
Grace Ngoi. Amen. Anafanya vizuri, ni kiongozi wa makundi, na yeye kila anatukumbusha, anatupigia simu, anafanya kila namna ya kuhamasisha, anasaidia na viongozi kwa ajili ya gurudumu hili la vijana. Wengine ni katika kundi la ibada, ibada za katikati ya Alhamisi, huwezi kuwakosa, wanafanya vizuri. Naye ni Renatus Kisoma pamoja na Imelda Gwagula. Renatus Kisoma, Renatus Kisoma, Renatus, anza Renatus. Ngoja anze Renatus. Renatus. Lakini huyu ni kijana mgeni, lakini amekuwa mwaminifu kwa kweli. Nafikiri hata mwaka mmoja sijui kama umeshapita, lakini ni kijana mwaminifu. Binti mwingine ni Imelda Gwagula. Amen. Amen. Imelda Gwagula. Hawa ni vijana wetu wanafanya vizuri, tunawatia moyo. Wako wengi, lakini hawa ni wawakilishi katika wale wanaofanya vizuri. Lakini kijana mwingine ni mwanakwaya wa VCA, lakini anashiriki na sisi vizuri sana, naye ni Elizabeth Kayanda. Elizabeth Kayanda. Amen. Kundi lingine ni walimu wetu wa nyimbo zetu pamoja na watunzi. Hizi nyimbo zimetungwa na vijana wetu na kufundishwa na vijana wetu. Wa kwanza ni muite Musa Mwashirindi kama yupo. Musa Mwashirindi huyu ni mwalimu pia na mtunzi mzuri. Kama yupo, hayupo mwakilishi wake, kama yupo mke wake, kama yuko mama mkwe amwakilishe, amchukulie, maana ni mwanaye. Mama Mboge. Amen. Basi itatunzwa pia. Lakini wa pili ni Crispin Mbata. Ni mwalimu wetu, tumekuwa naye. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Wanafanya kazi pamoja na idara ya vijana. Peke yetu viongozi hatuwezi, wanatusaidia. Lakini pia kundi la mwisho tumekuwa na vijana wetu wa hapa ambao kwa kweli ukiona mziki unapigwa vizuri ni wao wapo pamoja na sisi. Yaani ukiona mziki unapigwa hapo vizuri ni wao wako pamoja na sisi. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya hao. Nimuite Baraka Mlilapi. Baraka Mlilapi, kama upo njoo pia na wewe, tunakutia moyo kwamba endelea mbele. Baraka Mlilapi. Baada ya hapo anafuata Jonathan Noah. Jonathan Noah kama yupo. Hawa ni vijana wetu wanatupigia muziki, ni vijana wetu wa hapa, wazawa. Tunamshukuru Mungu kushirikiana pamoja nasi. Joel Joseph Chalanga kama yupo, yes yupo. Hawa ni baadhi tu, wako wengi na wengine ni chipukizi wanakuja. Hawa tunawatia moyo, ni baadhi yao tu. Na wanne ni Daudi Peter Maneno Mlilapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hawa vijana. Tuko nao pamoja. Tunafanya huduma nao pamoja. Kwa hiyo tunawatia moyo kwamba bado huduma yao ni njema na waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, hawa ni wachache tu katika wale wanaofanya vizuri, lakini vijana wetu wengi wanafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kusema hayo, twende kwenye zawadi kwa ajili ya mchungaji wetu msaidizi, mchungaji wa vijana, mchungaji Peter Maneno Mlilapi. Naomba mkabidhi mzee Robinson Marandu, atatusaidia kumkabidhi Mchungaji Maneno, mchungaji wetu wa vijana. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya baba yetu, anashirikiana pamoja nasi katika kutusaidia, kutuelekeza. Lakini pia zawadi ya pili iende kwa mchungaji kiongozi pamoja na baba yetu mwangalizi mchungaji Zefania Tem. Naomba mzee Mkane msaidie kuwasilisha hiyo zawadi kwa mchungaji kiongozi. Tumshangilie Bwana kwa utukufu mkubwa. Wachungaji wetu, hii ni sehemu tu kwa ajili ya kuwatia moyo kwa kutulea na kutuelekeza katika njia ile ambayo Mungu amekusudia tuiendee. Tunawashukuru kwa upendo wenu na tunawashukuru pia baraza la wazee kwa kuwa pamoja na sisi na kututunza na kutuelekeza katika njia ile ambayo Mungu amekusudia tuiendee. Kwa kusema hayo, nafikiri niishie hapo, niache neno kwa wachungaji wetu. Nianze kwa mchungaji wetu Peter Maneno.
Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wa vijana, vijana wote wa CS Kimara, Mungu awabariki sana na wapenda sana, na kweli kabisa ninakosa maneno ya kusema kwa ajili yenu. Nimeona jinsi ambavyo mmekuwa na bidii katika kumtumikia Mungu, na ninajua kwamba wengi wenu hamna kazi, hamna biashara, lakini mmeendelea kujitoa kunitia moyo kwa ajili ya huduma yangu. Mimi nitaendelea kuwaombea na watia moyo, na maneno yangu mengine yote yawe katika ujumbe wa leo, lile neno tulilohubiriwa leo. Mungu awabariki, aendelee kuwafungulia milango mingi ya baraka. Wazazi na walezi pia Mungu awabariki kwa ajili ya kuwatia moyo vijana wetu. Asanteni sana.
Karibu mama.
Bwana Yesu
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuseme nini juu ya hayo?
Amen.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Amen.
Ni nani aliye juu yetu?
Hakuna.
Kweli hakuna. Neno la leo limeuliza tuondoke hapa tuende wapi? Hatuwezi. Tunapenda tuseme asante sisi wachungaji kwa yale ambayo mnatufanyia mwaka juu ya mwaka. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, mweka hazina, viongozi wote wa idara ya vijana, wasichana, vijana, Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Tumeona tuna mfuko hapa umejaa. Tuseme nini wapendwa? Hatuna jinsi ya kusema, hata tukisema hayatoshi. Ila tunasema Mungu aliyeko mbinguni anaona. Nikiangalia hawa huku nyuma yangu, hao vijana hawa wanahangaika, hawana kazi wengine, lakini wameamua kwa mioyo yao kuacha kutoa kwa ajili yetu. Nawatakia baraka wale ambao hamjaolewa muolewe,
Amen.
wale hamjaoa muoe.
Amen.
Tena tuwafungishe ndoa hapa hapa kwa ndoa takatifu.
Amen.
Akumbuke yote ambayo mnatoa, yote mnayoyafanya, ayazidishe kwenu, na kwenye nyumba yenu msipungukiwe na kitu.
Amen. Amen. Amen.
Basi napokea haya kwa shukurani. Mungu awabariki.
Amen.
Asante sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kufikia hapo, wapigaji wa vyombo mtu pigie mziki ili tuwarudishe wachungaji sehemu yao pamoja na wazee. Bado kuna picha nafikiri, endeni na mziki huku, wapiga picha mtuambie namna ya kupiga picha vizuri hapa, tupate picha ya pamoja. Na vijana pia mjae mjae, wengine kama muonekani mje mshuke chini hapa, wengine mnaweza mkashuka chini, sawa? Hakikisha unaonekana, sawa eh? Wengine tuje labda tusogee mbele kidogo ili vijana wasimame kwa nyuma. Vijana wengine tuje kwa nyuma huku, tushuke chini, wengine tuje hapa nyuma. Hakikisha unaonekana, hakikisha unaonekana. Wafupi watabaki hapa, wale warefu tusogee tuje chini hapa. Amen. Tufanye kwa haraka basi tuokoe muda. Sogeni huku vijana, sogeni huku. Jamani, sogeni huku vijana. Tusogee tu huku. Tupate picha nzuri pamoja na wachungaji wetu. Wengine hamuonekani sasa.